Sogea waandishi, sogea mbele gari ije.
Sogeni mbele basi jamani.
Sogea mbele huko gari sogee.
Sogeni basi hapo gari pite. Sogeni kidogo hivi, baridi kidogo. Inapita hapo gari kweli?
Gari inapita. Inapita.
Sogeeni jamani, tunaomba nafasi.
Sema angeshuka huko huko iko nyama sana pia.
Naam.
Kama umeona tayari Diamond yuko hapa anaingia kwa ajili ya
Natakiwa ende kule gari.
Sogea, sogea.
Sogea, naomba nafasi hivi. Angalia mikono ulivyofanya, Kwanza arudi yeye aje.
Rudi nyuma. Hii ni sehemu ya fursa kubwa sana kwa ajili ya sanaa mbalimbali ya wasanii wa muziki, wasanii wa Wasafi. Tumeona tumeanza na show kubwa kabisa ambayo kati ya Leonardo pamoja na Diamond. Hii inaenda kuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kitaendelea kukuza kazi pamoja na tasnia ya uchekeshaji hapa nchini. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana siku ya leo kwa Vile Baba kupitia Seven Media ambayo inakwenda kuwa fursa kubwa sana ya ajira kwa vijana katika pande zote, katika nyanja tofauti tofauti, kwenye uandishi, kwenye muziki, lakini pia kwenye tasnia ya uchekeshaji.
Sogea zaidi, sogea zaidi.
Aha. Tuli.
Sogea hivi.
Tupatie bipe.
Mimi mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka wakakuleta ushauri kwenye bata unamfanyia makosa. Mimi mtu mzima na akili, na ndo maana nimetoka wakakuleta ushauri kwenye penzi una
Ili mtu aweze kuona njia hapo vipi mbele.
Naomba njia sasa. Naomba distance. Naomba distance. Hebu tupite basi njia kwanza kwa ili tuone kama tumefika bado hajafika.
We baba. Yes. Karibu sana Diamond Platnumz, mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Wasafi Limited. Aha. Wote. Say mikono juu. Yes, karibu sana Diamond Platnumz, mkurugenzi wa Wasafi Limited, Wasafi Media. Vile baba.
Yes, karibu. Ndugu yangu, sijui usogee mbele kidogo dereva. Msogeze kwenye red carpet hapa dereva. Sogea mbele. Shoferi sogea. Ilete hapa, ilete hapa. Ilete hapa ndugu yangu. Yes. Hello? Tuli. Tuli. Yes. Yes, sir. Yes, sir.
Yes.
Yes, sir. Okay. Karibu ndugu yangu Lukuga. Naomba mfungue njia hapa aweze kupita mzee wangu.
Njia hapa, napita hapa tunaenda pale. Sawa. Sawa. Umeelewa?
Utusamehe ndugu yangu kama kuna mahala ambapo tuko sawa. Tuko sawa Onesmo, yes. Yes, sir. Diamond Platnumz Lukuga karibu. Yes, karibu Seven Media. Yes, mzo. Mtu wa maana kabisa. Yes. Karibu. Yes. Usiwe na wasiwasi mdogo wangu, hata ongea ndugu yangu wewe.
Una wasiwasi mdogo wangu? Usiwe na wasiwasi, mwache kwanza mzee wangu ataradadi. Waandishi wa habari, naomba muachie view mzee wangu aone view ya studio. Turudi hivi. Tunaomba tumpe nafasi kidogo. Sogea hivi basi jamani. Vipi? Sogea hivi. Mimi nataka nikuoneshe kimoja baada ya kidogo. Sogea hivi. Nataka nikuoneshe kimoja baada ya kingine. Seven Media tuna studio ambapo ndani ya studio tunafanya tunarekodi miziki yetu sisi wenyewe kama tuna kazi zetu, lakini pia tunafanya dubbing. Tunaingiza sauti kwenye movie za Kizungu, tunaingiza sauti za Kiswahili kwa ajili ya kutafsiri. Tunaona tamthilia nyingi imekuwa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tunalifanya hilo pia ndani ya Seven Media. Naomba msogee hivi kidogo. Naomba msogee hivi kidogo. Huko unapotenga unapoenda ndo sipataki. Yes. Seven Media pia ni agency. Tunajua kampuni yako kama Wasafi Bet inakuwa ina deal na influencers tofauti, wanakuwa wanahangaika kuwapigia simu, mbona hujaposti wala nini, wasanii wanasumbua. So sisi kama Seven Media tunaifanya hiyo kazi. Tunakuja tunaingia mkataba na Wasafi, Wasafi wanatuambia wanamtaka nani, kama ni Leonardo, kama ni Ndalo, kama ni nani, msanii yoyote, and then sisi tunakuwa tunadili naye kuhakikisha anaposti kwa wakati, anapeleka kila kitu katika mfumo ambao sisi tunaona tuko sawa sawa na mteja wetu ambaye ataona iko sawa sawa. Lakini ukiangalia pale tuna deal na social media management. Nadhani unaelewa mambo yako, umetufundisha sisi wenyewe, tunapita mule mule. Sogea kidogo. Yes. Seven Media tuna deal na event management. Kwa mfano unaoa, hauna haja ya kuhangaika na vinywaji, sio kila kitu. Sisi tutakuletea harusi hata 200, utachagua nataka harusi yangu iwe hivi. And then sisi, wewe utakuja harusini tu, sisi tutaandaa kila kitu kuanzia kitchen party, si send off mpaka siku ya harusi yenyewe. Tutakuhakikishia kila kitu chako kitakuwa kiko sawa sawa. Na project management nadhani unaelewa tajiri yangu.
Amesema hiyo uiache tu.
Tunaomba njia kidogo. Hapa hii tumeifanya kama grand open. Sogea kidogo mdogo wangu. Hapa ni grand open. Kumepata tatizo kidogo la taa, lakini hii inachomaanisha ni kwamba ni namna ambavyo leo umekuja kushuhudia tukio la mtu ambaye umemtengeneza wewe mwenyewe. This time anafanya mambo makubwa ambayo ni yale yale ulikuwa unatengeneza, anapita mule mule. So najua furaha yako iko kiasi gani, mtu ambaye ulikuwa unaona ni kilandage, sasa hivi mambo yanaenda. Au sio bana? Hapa ndani utapiga picha. Hii ni sehemu ya kupiga picha. Unaingilia hapa. Haya, wanaotaka kupiga picha hapo, Lukuga atapiga picha ndani ya Seven Media. Tupate picha. Yes, tupate picha hapo. Tupate picha. Ngoja nipige picha pamoja na mzee wangu. Nice. Njoo ndugu yangu, twende. Safari ni ndefu, tumeanzia nje. Wapi? Hapa tunapiga. Tunaomba tupate picha hapa ya pamoja, na hapa baada ya kumuonesha kila kitu ndani, ndo Diamond sasa anaweza kaja, mnaweza kuja kumuuliza maswali ya kuhusiana na Seven Media. Maana yake kuna mtu anataka kumhoji hapa, unaonaje Seven Media? Mtu ndo hajaingia hata ndani. Jamani. Kwa hapa tutarudi Lukuga, tuenzetu.
Twendeni, twendeni, twendeni. Move, move. Faster kidogo.
Ase, hapo sasa, hapo mwisho ni hapo hapo waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni hapa mwisho. Hapa waandishi wa habari tunaomba tutoke huko jamani. Yaani kitakachotokea ni kwamba tutaanza kutumia sasa nguvu. Yeah. Yeah, afu tukate kwanza. Okay. Sawa. Njoo tupite kwa hapa. Tunaomba tupite hapa kidogo. Tunaomba waandishi wa habari mje kwa mbele, tunataka kumuona Lukuga. Yeah.
Lanka.
Yeah.
Taratibu mzee.
Mkasi upo. Wapo.
Turudini nyuma jamani ili tumpate.
Jamani, kwa mara ya kwanza tangu naumbwa ndio mara ya kwanza nafungua ofisi. Miaka yote nilikuwa nazurura, lakini Diamond Platnumz tangu aliponishika mkono Mambo yangu yamebadilika na this time kusema kweli nasema alhamdulillah, na ndo maana yani bora mniue kuliko kumgusa mzee wangu. Bora mniue. Ehe, au sio bana? Mzee wangu naomba ukate, hii ni ishara ya kwamba unakata mlango wa mafanikio, nione mafanikio yawe mema. 1, 2, 3. Asante sana. Makofi kidogo jamani. Haina haja ya chuki. Tuingie ndani mjomba. Tuingie ndani. Hapa tuingie ndani kwanza kabla ya keki.
Media hapa mheshimiwa.
Media tunaishia hapa. Tunao watu wetu ambao tuko nao kwenye system. So
Sasa wenyewe ndio wamesema isha. Sasa inabidi aongee. So mimi
watu wa 7 Media wako wapi? Wasafi 7 Media. Nataka kuna wawakilishi ambao tumeingia nao mikataba, Ricky Media, Bongo 5, na nani tena? Nadhani wanatosha hao. Jamani, tuache kwanza huku ndani, hatuwezi kuingia na vurugu hilo, au sio? Hapa namrudisha Diamond nje, kila mtu atamuuliza kila swali la umbea la nini. Aba, karibu tuungane kwenye msafara huu na Lukuga kwenda kwenye mambo yetu ya kujimimina. Tuingie ndani ndugu yangu.